Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm gone guys. And guys, today I have a very very good video that I am going to teach you about some detergent. And the reason as to why I have decided to do the video of this detergent is because of some issue I was having today of this detergent. Guys, the detergent that I'm going to teach you about today, it all the detergent or some of the detergent that people use when they are doing cleaning, mostly in Gulf. And today I end an issue of somebody mixing this detergent. And so guys, today I am going to start with a detergent that we call Clorox. Clorox detergent, it's a detergent that is used mostly in Gulf, because in our country back in Kenya, we call it Jik, but now Clorox, it is more strong than Jik. Clorox itakubleach haraka sana. So guys, let us be very much careful on this detergent. In most cases, detergent we use it to wash the utensils. Tunaitumianga pale kitchen kuosha mavyombo, or even sometimes it is used to soak the white clothes. And even sometimes you can put a little bit of it in the cleaning water, yenye ile maji yenye unatumia unaweka tu drop kidogo sana kama unataka ku clean floor, lakini it is not advisable to use it kwa floor. That why naambianga mtu aweke kale kadogo tu sababu ya kuweza ku maintain ile kitambaa yenye uko nayo kukua safi. So si ati utaweka detergent mingi ama si ati utamwaga kumwaga, unaekanga tu one drop. Are you getting me guys? But in most cases inatumikanga kuosha vyombo na kufua white clothes. Na wakati unaosha vyombo na hii detergent, usiweke mingi kwa maji. And there is some techniques that I usually tell somebody to use, sababu tunaangalia tunaona watu wengi, wasichana wetu wengi, unakuta mikono yao imeharibika. Hiyo mikono kuharibika ni sababu ya Clorox. Sababu wakati mwingine unakuta Mwarabu amekuja akakuwekea ile Clorox ikakuwa mingi, so wewe wakati utaenda kushika ile maji huwa inachoma mikono. That's why I'm saying it bleaches. So guys, let us be very much careful on that detergent. Ama sometimes when you inhale, ukiinhale hiyo Clorox unasikianga umeshikwa na shida ya kifua. So it is not even, let me tell you guys, like now if you know that kwa hizo vyombo hamjaweza kutumia nyama, hamjatumia samaki, hamjatumia mayai, sio lazima tuweke hiyo Clorox mingi, hata wengine sio lazima uweke. So tukue very much careful, sababu the more you inhale that Clorox inaendanga kuharibu your chest. Hapo ndipo utasikia umetoa shida ya kifua, kifua yako imeanza kuuma. Watu wengine wanaanzanga ku nose bleed na ni hii detergent. So tukue very much careful kutumia hii detergent. Ukitumia weka drop. Something else I usually tell somebody, hii detergent kuna venye unaweza imaliza nguvu wakati umeiweka kwa maji, unaweza finyia maji ya dimu pale. Ukifinya maji ya dimu pale, ile Clorox hata kama ilikuwa mingi haitakuharibu mikono. Kitu ingine naweza nikakwambia ni wakati umenunuliwa ile Clorox na kuna ile chupa yenye unaiwekanga chumvi pia, ukiweka chumvi mule ndani, kule ndani kwa hiyo Clorox unaiweka mahali kama sasa tuseme imenunuliwa na hiyo chupa, chukua chumvi kidogo weka pale, ikuwe inakaa ikiwa na chumvi. The strongness, ile kukua strong sana huwa ina reduce kidogo. So najaribu kuadvise hapa sababu watu wengi kadhaa, najua kuna watu wameshikwa na hiyo shida ya kifua na wajui ni nini. Wengine wanasema ni kufanya kazi sana, although inasababisha. Wengine wanasema ni kuchoka, although inasababisha, lakini ile kitu yenye inaleta hii shida sana ni Clorox. So watu wangu mkuwe makini sana na hiyo detergent. Another detergent which is very bad, very dangerous, it is Flash. Guys, the detergent called Flash, hiyo detergent ni detergent siwezi advise mtu kuitumia every now and then. Na detergent hii yenye inaitwa Flash, Flash si detergent ya kumix na any other kind of detergent. Ikuwe ni nini unatumia, usiwahi mix Flash na Clorox. Usiwahi mix Jif na Flash na Clorox. Usiwahi mix Jif na Flash. Usiwahi mix Flash na sabuni nyingine yoyote ile. Kwanza malizana na Flash, then after kumalizana na ile Flash, ukishamaliza kuosha kabisa, unaweza tumia ile sabuni yenye unataka kutumia ingine. Alafu hii Flash haitumikangi mahali pengine popote pale isipokuwa kwa the bowl of the toilet. Pale kwa choo pale ndani, hapo ndipo unaweza kumwaga ile Flash. Na wakati wowote unajua unatumia hii Flash, if it is possible, tumia mask. Sababu wakati umetumia mask hautaweza kuinhale ile Flash. Flash is so much dangerous. Kitu ingine, ukijua unatumia ile Flash, mwaga kwa ile choo. Ukimwaga kwa ile choo, funika ile choo kidogo, we toka nje, usikae pale. Sababu ukiinhale hiyo Flash pia itakuletea shida. Itakuletea shida ya kifua pia. Tuangalieni vifua zetu sana, sababu apart from kufanya kazi in Gulf, tunahitaji tena nguvu ingine ya kwenda kufanya kazi kwa nchi yetu. So tukueni very much careful tukitumia hizi detergent, sababu hizi detergent zenye ziko Gulf, they are very very much strong. Na utaona Mwarabu akiinsist uzitumie, sababu anajua kama unazitumia vitu zao zinang'ara. So hii Flash ni ya kutumia tu kwa the bowl of the toilet. Usiitumie kwa floor, usiitumie kwa vyombo, usiitumie hata kwa sink. It is not advisable. Okay, sasa niko hapa kwa hii Flash. Hii Flash, today I was having a case ya msichana mwenye ameweza kumix Flash na Clorox bila kujua, kwa ile maji yenye anaosha floor nayo, alafu akamwaga pale chini kwa floor. I'm sorry msiunderstand vibaya. Akaimwaga chini kwa floor. Yule msichana direct alizimia. I think ile Clorox na Flash zilikuwa very much strong. Alizimia hapo hapo. So tukueni makini sana. Flash si kitu ya kumix na kitu chochote kile. Alafu Flash si kitu ya kutumia, si kitu ya kutumia kwa floor. Flash ni ya kutumia tu kwa choo na si kwa floor. Unatumia kwa bowl, the bowl of the toilet. Hiyo bowl ndio unamwaga na unaifunika kidogo. And in fact, wakati umeifunika ukifunua, usiende direct kutumia brush. Ile si ya kubrush nayo, hapana. Ni unaweka hiyo Flash, unafunika choo yako. Sasa wakati utakuwa unarudi kuosha ile choo, utaflash ile choo kwanza, umake sure ile Flash imeflashiwa imeenda. Lakini usiende kuinama pale ati unajaribu kusugua na ndani ni Flash ilikuwa. Flash wa toilet, hiyo Flash iende na maji. After ikienda na maji, sasa unaweza eka sabuni yenye unatumianga kuosha choo, then utumie brush. Lakini usiende kutumia brush ukiwa umemwaga hiyo Flash ikiwa pale ndani, itakuwa affect vibaya sana, na hatutaki watu kukua affected. Okay guys, tunataka watu warudi Kenya wakiwa strong na wakiwa na nguvu na bila maugonjwa yoyote ya kuinhale hizi masabuni, sababu hizi masabuni ni very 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 much strong. Hizi detergent zenye zinatumiwa huku, they are very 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 much strong. So tukueni makini kwa hiyo. Another detergent that I'm going to talk about, although this one it is not so much dangerous, it is Jif. I think watu wengi wetu wanajua Jif na wanajua Jif inatumika wapi. Jif unaweza itumia kwa kusugua sufuria, sufuria yako inang'ara vizuri sana. Jif unaweza itumia kuosha ile hiyo tap ndio iweze kushine. Lakini wakati unaosha na Jif unamwagilia kwa the sponge. Sponge pande ya yellowish, usisugue hizo nini hizo taps na the hand side of the sponge, sababu utaharibu nini za wenyewe, taps za wenyewe. Jif pia inatumika katika kuosha sink. Hiyo ndio unatumia kwa sink. And if possible, naambianga mtu mwaga kidogo kwa sink, ipe time. After ukipea time sasa enda uoshe. Sink yako haitakupea kazi ngumu. Utaenda tu usugue kidogo na ukute imeng'ara. So hapo tuzingatie na tuangalie vizuri sana ndio tuendelee kukua wasafi. Ama aje watu wangu? Okay, another detergent which is very friendly to us, it is Pril. I know watu wengi wanajua Pril. Pril ndio tunatumianga kuosha mavyombo pale kitchen nini nini. Hiyo watu wengi wanaijua na si ati ni detergent baya. Kitu ingine nimesahau kwa Jif. Wakati unatumia Jif ama wakati uko na Jif kitchen ama mahali pengine popote pale, uende ukute kuna mahali kuna stain na ile stain haitoki, Jif inaweza ikakusaidia kutoa. So hapo tusikue watu wachafu, nataka tukue watu wenye wanang'ara kabisa, tukue watu wenye ni wasafi kabisa, kama venye tunajulikana kuwa Wakenya Ni wasafi. Hiyo jina nayo tumejitengenezea, watu wangu. And another thing that I am coming to teach about, it is Tide. Tide, we use it to clean the clothes. Pale kwa Waarabu ndio wanatumia ile Tide, ndio yenye tunaita Kenya Omo. So Tide na Omo zinafanana, na tunajua kuna watu wenye they are not so friendly to Tide sababu ya kule nayo ni strong. Kuna watu utakuja utakuta inaharibu mikono. So guys, tukue makini hapo. Na so ile yenye ilikuwa ina make nifunze ni Clorox na Flash, and I think hiyo ndio nimetake long ndio watu wengi waweze kuelewa na watu wengi waache kuitumia any auli. Kwanza Flash si kitu ya kutumia kila wakati. Hiyo ni kitu unafaa ukuwe mbali sana nayo. Ukuwe tu unaitumia wakati unaona hiyo choo imenuka, hiyo choo imenisumbua, hiyo choo iko na stain haitoki, kitu kama hiyo. Unaenda unamwaga, unafunika choo yako, unaiacha pale kidogo, then ukirudi we flush choo yako na utumie ile sabuni yenye unataka kutumia. Lakini tumesema don't mix. Usimix Flash na Clorox. Usimix Flash na sabuni nyingine. Usijaribu, eh? Kaeni mbali nayo sana. In fact, kama ni possible, naweza nikakwambia usiitumie kabisa. Usiitumie kabisa sababu hiyo detergent ni very strong. Hiyo detergent ikikumwagikia tu hivi, tuseme imekumwagikia nini dot, unasikianga unachomeka. Nje wakati imekumwagikia mingi. Okay, sasa imekumwagikia kwa mwili, unasikia umechomeka. Je, wakati umeinhale inaenda kuharibu wapi? Mostly inaendanga kuharibu kifua. Na ndio maana unasikia wakati umekaa sana Gulf, unasikia kifua yako imeanza kuingia baridi. Ni sababu hiyo kifua imekuwa weak sababu ya zile detergent. Kwanza Clorox na Flash, hiyo si detergent yenye naweza sema ni friendly sana kuitumia. Another thing, wakati umemaliza kutumia Clorox yako, umemalizana na vyombo kitchen, unajua sasa it's my time to go and rest. Chukua Vaseline jipake kwa mkono. Hiyo mikono yako haitawahi kauka, hiyo mikono yako haitawahi parara. Unajitafuta una nini, unajipaka tu Vaseline, then unaenda unapumzika. Ukirudi tena utakuta mikono yako tu ni nyororo. Ama usiku pia ukimaliza kufanya kazi zako, umeoga, umeng'ara, umekuwa msafi, chukua Vaseline yako ufanye nini? Ujipake kwa mikono, ujipake kabisa huko ndani hivyo kwa mikono, umake sure mikono yako imenini, imeshika hiyo Vaseline vizuri. Mikono yako haitawahi kuwa na shida, mikono yako itaishi kung'ara, mikono yako itakuwa tu ina nini, itakuwa tu imeng'ara. Unachukua tu Vaseline kidogo, ukishachukua Vaseline unajipaka hivi, una make sure huku umepaka hivi mikono sababu ya hiyo Clorox unajipaka kabisa mpaka una make sure mikono yako imenini, unaangalia unaona iko oily. Ukiamka kesho mikono yako tu iko sawa. You see guys, si ati hatutumiangi, tunazitumianga, but unaona mikono yetu hainanga shida, ni sababu ya Vaseline. Another secret yenye mimi nakuanga nayo ni ya hii mafuta. Unaweza kosa hii Vaseline, guys, unaweza kosa hii Vaseline ukute uko na hii pia. Hii ni mzuri sana wakati umemalizana na kazi zako, unajipaka tu mikono. Ukishajipaka mikono ni hivyo. Na ukiona unaharibikiwa sana na Clorox kwa mikono, tia ndimu, eka ndimu pale ndani. Haitakuharibu mikono, utakuwa tu uko sawa, utakuwa tu mikono yako tumenyooka, tuko tusafi. So guys, tusingatie hayo, tuangalie sana hayo, ndio tusikuje tukaharibikiwa na hizo madetergent. Si mzuri sana na kifua, vifua zetu tukue makini sana. Kuna watu wengi unasikia mtu anahema, umeanza kuchoka kifua, ni those detergent, si ati uko mgonjwa, ni hizo madetergent. So tukue makini sana guys, and thank you so much for tuning in. I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. We continue viewing, subscribing and even sharing. I love you so much guys. Bye.